Stellenbosch washakutana na Fadlu Davids. Hapa sasa wana Simba wa Tanzania wasiwe na pressure yoyote. Fadlu Davids haya ndio yasema. Na leo pia nimezungumza naye, nijaribu kukumbusha akacheka chenzi. Anawajua vizuri mno. Steve Barker anamjua vizuri. Kocha Fadlu Davids ni mzaliwa Cape Town, mtoto wa mji. Walikutana tarehe 15 mwezi wa 3 2023 katika ligi kuu. Wakati huo Fadlu Davids anafundisha timu ya kichovu mno, kwa maana rasilimali wachezaji uwanjani, inaitwa Maritzburg. Ilikuwa inaongozwa na John Maduka. Alipoondolewa John Maduka, Fadlu Davids ndo akapewa kuiongoza. Mzunguko wa kwanza Maritzburg walicheza na Stellenbosch ya mwalimu Steve Barker. Huyu Steve Barker yupo tangu 2017. Sawa. Walipokutana, John Maduka hajui vizuri, akamiliki sana mpira, akamiliki mpira kipindi cha kwanza asilimia 54, tuseme mpaka mechi ni average asilimia 54. Hiyo mechi Maritzburg wakafungwa bao 3. Sawa. Ambao waliupiga mwingi. Walipokuja kurudiana tena mzunguko wa pili, Hamad wanamkuta Fadlu Davids. Fadlu Davids asikudanganye mtu, mbali na kwamba ni kocha, ni mzuri sana haya ninayozungumza zungumza. Yaani kumsoma mpinzani, kujua uimara wake strength, kujua weakness yake udhaifu, alafu uweze kucapitalize. Unatumia vipi udhaifu wake kupata mabao. Sasa Fadlu Davids ana wachezaji wa kuungaunga, sawa, akiwemo beki wa Stellenbosch wa katikati anaitwa Thabo Moloisane, yeye alikuwa anamjua, ni kijana wake, alikuwa naye Maritzburg. Watakapokuja anamjua vizuri, wanamtegemea beki wakati ni kijana wa Fadlu Davids. Sasa walipokutana, Fadlu Davids yuko very smart. Kipindi cha kwanza kamiliki mpira, kumiliki mpira akafunga bao kwenye dakika ya 33, alifunga Rowan Lancaster Human, ambaye Fadlu Davids kikosi chake alipanga 3-4-2-1, sawa, I mean sorry, 3 baada ya golikipa 3-4-1-2. Hawa huyu mmoja anaitwa Rowan Lancaster Human, alafu wale wawili mbele kuna Amadu Sukun kushoto, kulia kulikuwa na Karim Kimvuidi. Najua unamsikia tetesi nazungumza nyingi, alikuwa wa Fadlu Davids, ndio anahusishwa na Simba kwamba ni rais wakimhitaji Simba. Fadlu Davids ni kijana wake Kimvuidi, yupo Orlando. Sasa ilivyokuwa ni kwamba Fadlu Davids alimsukia kipindi cha kwanza akapata bao, kipindi cha pili wale Stellenbosch mwalimu Steve Barker akabadilisha upande wa kushoto wote, yani beki tatu wake Fawaaz Basadien akambadilisha beki wake hapa ni Pasibia, beki wa kati kushoto akambadilisha.